Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family. Ni kwambieni sisi tunahusika na kutengeneza batiki tie and dye, ndio hizo, utengenezaji wa batiki ndio huo, na batiki zenyewe ndio kama hizo pale. Hiyo intake ya kwanza nimeonyesheni jinsi gani tunatengeneza batiki, na intake hiyo ya pili nimekuonyesheni batiki zenyewe ndio hizo. Muende pale Bab Ali Tailoring Mart mtajipatia product kama hizo mnazoziona. Nimeonyesheni kwanza jinsi tunavyotengeneza na nimeonyesheni product ya ikiwa complete ikoje. Twendeni Bab Ali Tailoring Mart Kinondoni Mkwajuni, twende tukafanye manunuzi yetu. Haya wadau, leo haswa tunaelekea zetu hapo Woodburn kwa ajili ya summer, tunaenda kufanya barbecue, tunakwenda kuenjoy na familia tofauti tofauti. Hapo tayari tuko zetu kwenye bus, tunaelekea zetu hapo Woodburn Park. Tuko leo tumesema hatutumii treni leo, hatutumii usafiri wa Uber, tutatumia basi. Kwa hiyo tumetumia basi yetu, tumeshafika zetu kwenye hiyo park kwa ajili ya kufanya nyama choma summer time. Unajua mambo ya summer tena, full kuenjoy, full kila kitu, wallahi wabillahi. Sasa usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea ma content zetu tofauti tofauti. Subscribe, share, like, comment. Mambo ndo kama hayo, mambo ni moto. Tuko zetu hapo Woodburn Park. Tumekuja kwa ajili ya summer, nyama choma, tumekuja na familia zetu tofauti tofauti, tumekuja na watoto wetu, ma friends watu tuliokuwa hapa Canada. Tumekuja kufanya mambo ya barbecue, tutachoma nyama, tutachoma mishkaki, tutakula mixi, tutaenjoy na watoto wetu watakwenda kucheza bembea. Sio mchezo, yani sio mchezo. Na park yenyewe ndo kama mnavyoiona nzuri, full green, wadau ndo wako kule pembeni, unaona wanachoma, mambo ya choma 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 zinaendelea kule. Time ikifika tutasogea muone kimechomwa nini, pamefanywa nini, tuko wapi. Wallahi full kuenjoy, full kuenjoy. Pia usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Umemwona hapo mzee baba anafanya mambo hapo full, full kuchoma. Mambo ya barbecue hayo, mambo ya summer. Watu wanaenjoy kwenye summer. Kwa kweli kila Jumamosi, Jumapili watu wanatoka kama hivyo kwenda kuenjoy, kurefresh. Jamani, tusiache kufanya utalii. Utalii ndio mambo yote. Kama ningekuwa sijaja kufanya utalii hapa tours, ningeona wapi mambo kama haya? Ningejuaje summer? Kumbe wakati wa summer watu wanachoma nyama, wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanaenjoy, familia tofauti tofauti zinakutana kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo. Sio mchezo, sio mchezo. Hapo tunachoma nyama. Natamani na kwetu pia vile vile tuwe tunafanya vitu kama hivi, barbecue kama hivyo, mnakutana family tofauti tofauti, mnafanya vitu kama hivyo. Yani kwanza hivyo vitu vinafanya vinaongeza upendo katika jamii, upendo unazidi. Yani kwa kweli nimejifunza, na nyinyi njooni jamani, wadau wangu, tujifunze upendo, tujifunze mambo mengi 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 mengi. Yani kwa kweli nimeenjoy family za huku zinavyoishi kama hivyo, ndio kama mnavyoona wakati wa summer huu, family tofauti tofauti zimeungana pamoja, wanakuja kufanya barbecue kama hiyo, kwa sababu kukiwa kuna winter hapa hamna, huwezi kuenjoy vitu kama hivi. Lakini wakati huu kila Jumamosi, kila Jumapili park zote zinajaa. Paki zote unavyokwambia zinajaa. Hii family hii, hawa family hii, hawa Waganda wa Kenya na Watanzania wamekutana pamoja, hawa wenyewe tu wa Tanzania wamekutana pamoja, family friend zao. Yani misosi ndio kama hiyo, kuna mix hapo, kuna rojo, maneno ya watu wa kwetu, kuna hizo barbecue kama mnavyoona, kuna salad, kuna matunda, kuna kila aina ya kitu, na kila mtu kashapata bakuli lake la urojo hapo. Wallahi anajichana kwa upande wake, amekaa kwa upande wake, kila mtu anaenjoy, kila mtu anaona raha. Wadau jamani, tufanyeni, twende tukatalii, twendeni kufanya utalii. Utalii unasaidia, unapanua mawazo, unapanua akili, unaongeza exposure, unawapa pia watu exposure, watu wengine. Nami nimesema hata Siwezi kuishia navyo mwenyewe, lazima niwapelekee wadau wangu wakaone wenzetu wanafanya nini, wenzetu wanashirikiana vipi. Sio mchezo, watu wa huku wana ushirikiano sana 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 sana, yaani ushirikiano wa hali ya juu, na mimi nimeupenda. Natamani na kwetu huko Tanzania tufanye vitu kama hivi, eh? Tuenjoy kama hivi. Hizo ni family kama 7, 8, 10 hivi zimekutana pamoja, zimekuja kufanya barbecue. Na hapo sio sisi tu, kuna wengine wako side ile, wengine wako side ile, wengine wako side ile, na serikali nayo iko inawatizama. Hapo pana ulinzi wa kila aina, kuna askari hapo wa kulinda amani, kuna maambulance hapo ina kesi ikitokea ambulance zipo, kuna fire hapo. Yani wallahi tujifunze, tutembeeni, tuone wenzetu wanafanya nini, tuone wenzetu wanaishi maisha gani, eh? Tunasema uko uzunguni watu hawashirikiani, uko kwenye nini. Sio kweli. Mimi nimeona watu wana ushirikiano kama hivyo, family zimekutana, hizo family zaidi ya 10 zimekutana pamoja, tunachoma nyama, tunakula, tuna enjoy, tunapiga muziki wetu, tunacheza, tuna enjoy kwa kweli, sio mchezo. Haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Na kwa nini ukubali kuhadithiwa? Wakati wewe mwenyewe ni jambo tu la kusubscribe hapo na kubonyeza kengele ili kile tunachokileta uwe wa kwanza kuangalia. Njoo uangalie, njoo uone content, njoo ujifunze, njoo Travel with Amina, njoo tu travel pamoja. Utaenjoy, hutajuta, utapata kujifunza. Hukujifunza kwenye content hii, utajifunza huku. Hukujifunza huku, utajifunza huku. Kuna wadau wengi wananipigia simu, wananiambia jamani, we unawezaje? Mbona unaona kama hivyo vitu unavyovifanya ni gharama? Unafanyaje hizo gharama mpaka kuziafford? Sio gharama ndugu yangu, ni malengo. Jiwekee malengo. Mimi ndani ya mwaka huu nitafanya kazi miezi 11. Mwezi mmoja nikazunguke, nikatembee, nikaone mandhari, nikajifunze, nikajue wenzangu wanafanya nini. Na si lazima uende Ulaya, ni si lazima uende sijui wapi wapi wapi. Kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo wewe ukichanga changa labda 10,000 yako, 20, 30, 40, laki, milioni, ndio uwezo wako. Nenda katembee, nenda kafanye tours sehemu ambazo kulingana na uwezo wako. Alafu vile vile watu wananiuliza, hey, wewe unafanya kazi saa ngapi? Masaa yote unafanya nini? Kwani kazi hii ninayoifanya pia hapa ni kazi vo? Hii ni kazi pia ninayoifanya. Nafanya tours, natangaza biashara zangu, nafanya biashara zangu pembeni, kila mnavyoona nakwambieni tuko sehemu fulani na kimzigo changu kiko mahali fulani. Na hii ni hobi yangu mimi kufanya hivi vitu, na ndio maana nafanya. Na nyinyi wadau ndio mmeni inspire mpaka sasa nimekuwa sasa nafanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kama hobi, nikichukua kivideo changu mwenyewe na kirusha mtandaoni, watu wakiona wana enjoy, wanapenda, wananishauri, kwa nini usizidishe hiki? Kwa nini usizidishe hiki? Ndio nafanya. Lakini si kwamba mimi na uwezo huo au utajiri au na pesa nyingi, no, ni malengo yangu. Hivi vitu vinafanyika pengine ndani ya mwezi mmoja tu. Ndani ya mwezi mmoja nachukua content zangu narusha. Nikirusha, watu wanapenda. Nafanya hiki, watu wanapenda. Ndio hicho. Kwa hivyo hata wewe mdau unaweza. Hata wewe unaweza. Umetoka labda nyumbani kwako unaenda kazini, unachukua kisimu chako unajifotoa kama hivi, umekirusha. Pesa hiyo umetumia? Si pesa. Si pesa. Kwa hiyo wadau, msikate tamaa, mnaweza kuwa kama mimi. Tujitahidi tu, weka malengo yako vizuri, na tunafanya kazi sana, tunachoka, lazima tujipe time ya kupumzika, lazima tujipe time ya kurefresh. Na ndio maana unaona wenzetu wazungu makundi kwa makundi wanakuja Afrika kwa ajili ya kuja kutembea, kwa ajili ya kuja kufanya tours. Si utajiri wala sio matajiri wale, ni malengo tu wamejiwekea. Wamejiwekea malengo. Nimepata mshahara wangu kiasi fulani, ama biashara yangu nimefanya, nimepata kiasi fulani, nachukua fungu hili naliweka kwa ajili ya kufanya tours yangu ya kwenda kurefresh. Lazima turefresh, mili inachoka, tunafanya kazi sana. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali. Pia usisahau kwenda dukani kwetu pale Kinondoni Mkwajuni ukajipatie vitu tofauti tofauti. Na tuna hizo batiki zetu tunapeleka worldwide.
Ukiniona niko US basi nina batiki zangu, pia nafanya biashara. Ukiniona niko Canada basi niko na batiki zangu. Ukiniona niko Italy, niko wapi, niko wapi, basi jua mzigo wangu ninao pembeni, nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mdau, usione wewe huwezi, unaweza. Ni kujipanga na kuweka malengo. Umeona paki ilivyo, watu palivyo pazuri, palivyopendeza, mambo ndio kama hayo, mambo mwake mwake, tuko tuna enjoy, tuna faidi, tunacheza miziki, tuna enjoy na watoto wetu. Hapo kwenye hiyo park kuna bembea, watoto wanacheza kwenye mabembea, kuna sehemu ya kucheza mpira, kuna sehemu ya kuogelea, kuna facilities zote unazozijua. Zote unazozijua ziko hapo park. Wenzetu wameendelea. Yaani kuna sehemu maalum kwa ajili ya watu kwenda kupumzika. Na sisi naomba Tanzania tulifanye hilo. Tutenge baadhi ya sehemu kwa ajili ya watoto kuenjoy, kwa ajili ya watu wazima kuenjoy, watu waje wa relax, na wala sio kwa kiingilio. Yaani hapo ni bure. Ni wewe tu mwenyewe unakuja na familia zako na watu wako, mnakuja kufanya kuenjoy. Hata kule Tanzania tuliwekewa ma open space, basi tu ndo sijui kuna balaa gani limetokea, open space zimevamiwa vamiwa. Lakini ndio kama hivi serikali ya wenzetu imeweka hayo mambo. Na kuna ulinzi wa kila aina. Unaona hiyo fire hapo, ipo fire, iko imekaa fire kwa ajili ya lolote litakaloweza kutokea, lakini Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa na mambo mabaya mabaya. Lakini iko standby. Pembeni kuna ambulance, pembeni kuna wale askari. Yaani ulinzi, usalama uko vizuri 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 vizuri. Vizuri kwa kweli, nimeadmire na ninapenda, na nimesema nisione tu mimi, niwaletee na wadau wangu waone wenzetu wanaishi vipi, na sisi kama ni kama tuliokuwa nayo, kama tunayo tuyaongeze, kama hatuna basi tufanye maisha kama haya. Pia wadau wangu na washauri, tufanyeni tours, tutembeeni, tujifunze. Umeona fire hiyo inazunguka, inazunguka kiwanja kizima, inakwenda huku inasimama, inaenda hapa inasimama. Ni tu kuangalia usalama na ulinzi wa wananchi. Hayo ni mambo mazuri, ni mambo ya kuenjoy, ni mambo ya kujifunza, ni mambo mazuri ya kuondoka nayo. Pia wadau, tusisahau sisi tumeletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumwabudu, na tumeletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya ibada. Tufanye mambo ya dunia, tufanye pia na mambo ya akhera, kwa sababu kuna mwisho pia vile vile. Na ule mwisho unahesabu kwa imani yangu, unahesabu. Kwa hiyo lazima tutengeneze pia akhera yetu. Duniani tuenjoy na akhera twende tukaenjoy. Tufanye ibada, tutoe zaka, tutoe fungu la kumi, kila mtu kwa ibada, kwa imani yake, kila mtu kwa hali yake anachokiabudu yeye. Tusisahau kumuhimidia Mwenyezi Mungu, tusisahau kufanya ibada, tusisahau kuwasaidia watoto yatima. Tusisahau kuwahudumia